Maharage, mchele, unga, chumvi na mafuta ni msaada wa chakula walichokipata wazalendo walio kwenye mashamba ya mapigano tarafani Walungu, Uvira, Mwenga na Fizi. Mgao ulifanyika Ijumaa tarehe 2 Mei ukitekelezwa naye mratibu wa wazalendo kusini mwa Kivu Kusini Bwana Mutula Samadari Mwamiwemba Sin. Ni msaada uliotolewa naye naibu gavana wa Kivu ya Kusini mwanasheria Jean-Jacques Elakano akiwa Luvungi bondeni mwa mto Ruzizi. Samadar mbele ya wazalendo anasema: Huyu hapa mkuu wa chumba cha nne cha uratibu wa operesheni za kivita za wazalendo aliyepokea chakula hicho pa Luvungi.
Jambo.
Unaweza kujitambulisha?
Kwa jina naitwa Juma Kabulu Dokis. Ni mhusika wa chumba cha ine cha coordination ya operation. Ndio tuko hapa tunapokea basemaji ba habari, wanatuletea chakula na tunaendelea kushukuru kuona jinsi yenyewe tulikuwa tunasumbuka na njala, tunaona kama hii msaada iendelee hivi kadiri yenyewe mlipata hii mawazo, muendelee katika hii mawazo ili mzidi kutusaidia. Nafasi yenyewe mlitosha hii, Mungu awabariki, amipatie nia ya kufanya nini, ya kutuongezea tena chakula ingine.
Na ni province ambayo imewatumia chakula hichi. Gavana Jean-Jacques Elakano amesema kwamba vijana ambao wako kwenye mashamba mapambano wapate kidogo nguvu tumbo. Unasemaje?
Kwa gavana tunaendelea kumshukuru, si mara ya kwanza tunaona kama yeye ni mzalendo kabisa zidi ya magavana wengine wa maprovinsi zetu zenye zinaunda Grand Kivu. Tunaona kama yeye ni mmoja kati ya wazalendo mwenye anatukumbuka na kutushiriki muda wote.
Na kwa wananchi wengine unawaeleza nini?
Kwa wananchi wengine tunaendelea kuwa nao pamoja, tunawahimiza tushirikiane kwa habari, tushirikiane kuwa umoja, kutupatia habari ya adui, tusikubaliane kudanganywa na nini na adui.
Kwa hichi chakula mlichokipata, wewe kama vile mkuu wa gala G4 umegusa, umeona ni nini na nini mmekipokea?
Kwa kweli naona unga, naona maharagi, naona mafuta, naona chumvi. Nafikiri ni vitu ambavyo tunaviona vile.
Vitawasaidia?
Ndiyo, hii itatusaidia kabisa, itatusaidia kabisa.
Kwa kumaliza, mnaomba nini?
Tunaomba waendelee tushiriki chakula na mambo mengine kadha wa kadha.
Na kwa sasa hali ya usalama ikoje?
Hali ya usalama hapa kabisa tunaamini ni kitambara keupe, tunajiamini, tunafunga njia zote, tunaambia raia waendelee kuwa na matumaini kama wanalindwa na wazalendo.
Mbona tumesikia kwamba M23 wameingia hadi Lubarika?
Huo ni uongo, huo ni uongo mtupu. Lubarika tuko pale, majeshi yetu iko pale, na hata sasa hiki chakula sasa hivi tutapeleka chakula kwa magundi yetu ya majeshi yenye kuwa pale Lubarika.
Tunakushukuru.
Asante sana.
Bakia kidogo.
Mratibu Samadar anafafanua hapa namna ulivyofanyika mgao huo. Jean-Jacques Elakano alitoa pesa na kukabidhi wafanyabiashara wa Uvira. Hawa wakanunua chakula na kukiweka mikononi mwa uratibu wa wazalendo kwa kufikishia walioko kwenye mashamba ya mapambano. Uvira, Thompson Unjibata Ngalo William, MTV.
Mie na Bongo Peke tushaende kwa taifa. Bo bananiambia keno beko na coordination yabo, aseme gouvernement balipanga nini na nini, banapasha nabambia kuna coordination moja yenyewe kumoja na yetu ya.
Na ni kusema tunapatikana bondeni mwa mto Ruzizi kwenye mashamba ya mapambano ambapo kuna msaada kidogo wa chakula ambacho wazalendo wamesukumiwa kwa ajili ya kupata nguvu tumbu ya kufanya kazi vizuri kwenye mashamba ya mapambano. Kama unavyoona hivyo, silaha inazidi kuzunguruka ili kuzidi kuendesha shughuli zao za mapigano na mapambano kabisa kwa ajili ya kuzuiza M23 kuto kuingia katika mkoa huu, katika maeneo haya ya Fizi, Uvira, ambapo wanakuwa wanapatikana namna hivi. Na chakula hichi kimetoka wapi utaenda kujua hapo baadaye. Ni kwamba wananchi wamejikusanya wakatoa moja moja, mbili mbili, tatu tatu kwa ajili ya kusaidia wale ambao kwenye mashamba ya mapambano wapate chakula ili wapate juhudi kabisa ya kupigana. Na chakula hicho ambacho kimeletwa naye Bwana Samadar tayari kimefika hapa kwenye mashamba ya mapambano, na tunaona viongozi mbalimbali tayari. William Amuri Yakutumba ameshaonana na viongozi hao ambao wameleta chakula hichi, na tuko na msemaji wake tena ambaye ni msemaji wa muungano wa wazalendo Bwana Mwila Dato, ila pia kiongozi Makanaki Kasimbira John na wazalendo wengine wengi kabisa ambao wanapatikana hapa katika bonde hili la Ruzizi wanakopatikana. Ila utakumbuka kwamba vikosi vinazidi kujipanga kabisa vilivyo, kwa kuwa wako hata na askari wa Burundi ambao wako mchanganyiko kabisa kwa ajili ya kuendesha shughuli za mapambano na mapigano dhidi ya M23 wanaozidi kusonga. Utakumbuka siku chache zilizopita kulikuwa kuna mapigano hapo katika eneo la Kaziba, na kwa sasa wazalendo wanazidi na wao kujizatiti. Kutoka hapa Luvungi, mimi ni Thompson Unji Batangalo William.